Mapokezi mazuri na shamra shamra mzuri za mwenge wetu wa uhuru leo hii. Hongereni sana, makofi mengi sana kwenu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, itoshi kusema itoe salamu fupi ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023. Ujumbe kwa ujumla wake tutopata mbele ya safari. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa itoshi kusema ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 unahusu mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ndugu zangu wapendwa na Korogwe, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu unalenga kuelimisha na kuhamasisha Watanzania juu ya athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi ambazo kimsingi kwa takriban 95% zinasababishwa na uharibifu wa mazingira. Hivyo ndugu zangu wapendwa, pamoja na kazi kubwa na kazi mzuri inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Jemedari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni pamoja na sekta ya elimu, afya, maji safi na salama, barabara pamoja na miundombinu mingine. Jitihada hizo kubwa zinarudishwa nyuma kutokana na uwepo wa tatizo la uharibifu wa mazingira. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tuepuke uharibifu wa mazingira, ikiwa ni pamoja na ukataji wa miti holela, ikiwa ni pamoja na uvuvi haramu na uvunaji haramu wa mikoko, ikiwa ni pamoja na matumizi ya taka ngumu pamoja na vifungashio vya plastiki ambavyo kimsingi bado vinaendelea kuharibu mazingira yetu. Kama itoshi, wapo ambao wanajihusisha na swala zima la ufugaji. Ndugu zangu, tuache ufugaji wa kuhamahama, ufugaji ambao hauna tija na afya kwa uhifadhi na utunzaji wa mazingira yetu. Kama itoshi, ndugu zangu, wapo wanaofanya shughuli za kilimo na ufugaji karibu na vyanzo vyetu vya maji. Shughuli hizo zinaelekezwa zifanyike umbali wa mita 60 kutoka vilipo vyanzo vyetu vya maji, tukiamini na tukielewa kwamba maji ni uhai, lakini maji ni rasilimali muhimu sana. Mupo tayari Wanakorogwe? Sambamba na hilo, ndugu zangu wapendwa, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu umewaletea zawadi ambayo unaendeleza kuhamasisha kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa nchini. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais, sote ni mashahidi, miradi mikubwa ya maendeleo na kimkakati tunaiona. Mwenye macho ambiwi tazama, ndugu zangu, labda uamue tu kwa kipofu, lakini kwa dhati kabisa kazi kubwa inaonekana. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, pamoja na kazi hiyo, nikiri kwamba lipo tatizo la rushwa nchini, na kimsingi tatizo la rushwa linadumaza jitihada za maendeleo na ari ya dhati ambayo Mheshimiwa Rais anayo katika kuwaletea wananchi maendeleo. Ndugu zangu, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa ndiyo chanzo cha miradi mibovu ya maendeleo. Kama itoshi, ndugu zangu, rushwa huzorotesha utoaji wa huduma za kijamii, hususan mimi na wewe wananchi wanyonge ndio waathirika wakubwa wa tatizo la rushwa nchini. Hivyo kwa mapenzi makubwa, serikali na Mwenge wa Uhuru unawakumbusha Watanzania Wanakorogwe tutimize wajibu wetu katika kuendeleza mapambano dhidi ya adui rushwa nchini. Upi wajibu wetu kama wananchi? Kwanza, tunaposhauriwa tutoe taarifa zinazohusiana na vitendo vya rushwa. Ndugu zangu, njia ni rahisi. Utakaposhuhudia kitendo cha utoaji ama kupokea rushwa, piga nambari ya simu 113. Huduma hiyo ni bure na inapatikana nchi nzima. Tupige simu kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inayohusiana na vitendo vya rushwa.